Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anaanza kufanya kazi aliyojia, kuhubiri ufalme wa Mungu. Nina maswali matatu kuhusu kuhubiri kwake. La kwanza, kwa nini alianza Galilaya na si Yerusalemu, kitovu cha Wayahudi? Swali la pili, kwa nini alianza kuhubiri kwenye masinagogi na sio mahali pengine? Swali la tatu, ujumbe wake anaohubiri ni upi? Swali la kwanza, kwa nini Yesu alianza kuhubiri Galilaya? Si kawaida kwa manabii wa Kiyahudi kuanza kuhubiri Galilaya, maana Galilaya hatoki nabii. Alianza kuhubiri Galilaya kwa sababu Waisraeli wa Galilaya walikuwa tofauti sana na wa Yerusalemu. Galilaya ilizungukwa na wapagani na walikuwa wanawavamia mara kwa mara. Ilibidi wao wakakamae, wawe jasiri na wajilinde hivi wasije wakavamiwa ovyo. Pili, kwa sababu hawa wapagani wana tabia tofauti, mila tofauti, desturi tofauti na Wayahudi, hivi waliweza kuwapa fursa ya kuona tabia tofauti, mila na desturi mbalimbali. Ilibidi Waisraeli wa Galilaya wafunguke, waangalie wengine wanafanya nini na kipi kizuri, kipi kibaya, si Yerusalemu. Hivi wao walikuwa wako tayari kupokea mabadiliko kutokana na yale walikuwa wanaona wanafanya wapagani, alikuwa mengine mazuri. Hivi wao walifungua macho yao na akili zao na kusoma na kutafakari wanafanya wengine, na kama ni mazuri kuyaweza kufanya katika maisha yao yawe sehemu ya imani yao. Na hii inaonyesha wazi wazi jinsi walivyokuwa jasiri wa kumpinga Pilato. Pilato kule Yerusalemu aliamua, kwa sababu Yerusalemu ule mji ulikosa maji, ilibidi kutandika mabomba mapya na kuweka mtindo mpya wa kupata maji katika mji wote wa Yerusalemu. Ulihitaji fedha tena nyingi. Pilato akaamua fedha ambazo tunajua ziko nyingi katika hekalu, katika masinagogi zikusanywe kwa ajili ya kutengeneza mabomba ili watu wa Yerusalemu wapate maji. Wagalilaya wakasema marufuku, fedha za dini itatumika kwa mambo ya dini, full stop. Hivyo wakaenda wao kutoka Galilaya wakaenda mpaka Yerusalemu, wakaingia katika hekalu, wakatoa sadaka kumkataza Pilato asikusanye fedha za dini kwa ajili ya mradi wake. Walidiriki hivyo kwa sababu Pilato alikuwa mkali, na aliposikia Wagalilaya wamekwenda mpaka kuingia hekaluni kutoa sadaka dhidi yake yeye, akatuma maaskari wa Kirumi wakaingia ndani ya hekalu wakawaua Wagalilaya wote waliokuwa wanatoa sadaka na kuwachanganya na sadaka ile ya kuchinja wanyama, wakachanga damu yote wakawamwaga. Lakini walikuwa tayari kufa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo, walikuwa jasiri. Sasa watu hawa ndio aliowataka Huyu Yesu aweze kuwaambia waone ujasiri, aone ujasiri wao wa kuweza kufanya mageuzi. Maana tutaona ujumbe wake ni ujumbe gani. Hayo utayapata ukienda kusoma Injili ya Luka sura ya 13 anzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Swali la pili, kwa nini anaanzia sinagogi? Sinagogi ni mahali pa kukutanika Waisraeli kwa ajili ya mambo ya dini. Mambo ya dini yote yatazungumzwa kwenye sinagogi na kule Yerusalemu kwenye hekalu. Lakini nchi yote ya Israeli kuna masinagogi. Mambo yote ya dini yatazungumzwa kwenye sinagogi na sehemu nyingine. Yesu ujumbe wake ni wa dini, si wa siasa. Hakuja kwa siasa au mambo mengine, kaja kuzungumzia dini, kuwapeleka watu kwa Mungu. Hivi ilibidi aanzie sinagogi na si mahali pengine. Swali la tatu, ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni wa mapinduzi, na ndio maana alihitaji watu wanaweza kupokea mapinduzi. Ujumbe wake kama ulivyoweza kusikia katika Injili, Yesu alifungua kitabu cha nabii Isaya, na alipofungua ilikuwa sura ya 61, na alichosoma ilikuwa aya ya kwanza na ya pili, ambayo anairudia sasa Mtakatifu Luka katika hii sura ya 4 aya ya 18 na ya 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia nguvu, amenipaka niwahubirie maskini habari njema. Huu ni ujumbe wa kimapinduzi, kwa sababu Wayahudi waliamini maskini wote wamelaaniwa, maskini wote ni wadhambi. Hivi kuambia anawahubiria wadhambi waliolaaniwa na anatapokea. Ilibidi watu wa kufanya mapinduzi ya akili na kufikiri upya. Maana ukisoma Zaburi ya 37 aya ya 25, kasome, Myahudi mcha Mungu anasema, mimi sasa ni mzee na mvi, sijapata kuona tangu ujana wangu mpaka sasa na mvi zangu mtu asiye mwadilifu anapata raha. Badala yake mtu mwadilifu hawezi kupata tabu, hata pita njiani kuombaomba, wala watoto wake kumangamanga. Sijapata kuona na sitaona. Maskini ni mwenye tabu kwa sababu ya dhambi zake, amelaaniwa. Ukienda kusoma Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya kwanza na ya pili, mitume wa Yesu akina Petro, akina Yohana, akina Andrea walimuuliza Yesu walipomwona mmoja amezaliwa kipofu haoni, maskini, maana yake ana dhambi. Wakamuuliza Yesu, huyu kazaliwa kipofu, hii dhambi katenda tumboni mwa mama yake? Maana ni dhambi. Jibu la Yesu naomba ukasome mwenyewe. Narudia Injili ya Yohana sura ya 9 anzia aya ya 3, kaone jibu la Yesu. Sasa Yesu angesema moja kwa moja aende Yerusalemu Anasema heri maskini, wangepiga mawe. Mpumbavu, unazungumza nini? Hivi ilibidi aende Galilaya. Galilaya akili zao zimepevuka, ni watu wanaosikia mambo mapya na kuyachagua. Hivyo kule aliweza kufaulu. Ujumbe huo ni kwako na kwako. Wewe unajiona kwenye afya, unaona na akili nzuri, una elimu nzuri, una kazi nzuri, ndio unaona uko sawa. Hapana, ndugu yangu, nenda kwa Yesu utafakari umaskini. Wote tu maskini, na umaskini wa Yesu sio huu wa mali hapa ulimwenguni. Tu maskini, wote tumetengwa na ufalme wake. Ili kuingia ufalme huo, utahitaji mali zako, akili zako, elimu zako. Utahitaji vitu vikuu vitatu. Wengi hatuna hivyo. Kwanza, wangapi wana imani ya dhati Yesu Kristo ni mkombozi wao? Sio nadharia, maisha. Unapopata tabu, unapokosa kazi, unakosa chakula, unakosa ada ya mtoto wako, Yesu ni Mungu kwako? Unayo imani hiyo? Pili, ndugu yangu, ukitaka kuishi Kikristo katika dini lazima uwe mnyenyekevu na uwe mtii. Binadamu kwa asili baada ya kuanguka dhambini ni mmoja mwenye kiburi, mwenye majivuno, asiyetaka kutii. Wote tuko hivyo. Ukitaka kufanya mapinduzi hayo, uwe mnyenyekevu na mtii. Sikiza Yesu, njoo mjifunze kwangu unyenyekevu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mjifunze kwangu hiyo. Bila hiyo utapata ufalme wako. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Tujifunze kwake kutii. Wote tunapenda mapenzi yetu, hata tunamwambia Baba, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama hapa duniani. Useme mapenzi yako toka moyoni, useme mapenzi ya Mungu, unasema mapenzi yangu yatimizwe. Wote tunataka mapenzi yetu yatimizwe. Ukitaka kufanya mapinduzi, kutafuta na kutimiza mapenzi ya Baba kuliko yako, kajifunze kwa Yesu kwa kusoma Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 42 mpaka 44, na hatimaye toba. Wote tu wa dhambi, hatutaingia katika ufalme wa mbinguni bila toba. Amesema mwenyewe Yesu, tubuni, ufalme wa Mungu umeingia. Hamtaingia, umefika, hamtaingia katika ufalme huo bila toba. Na amesema nimekuja hapa duniani ili watu watubu waingie katika ufalme wa mbinguni waokoke. Msipotubu wote mtaangamia, anasema Yesu. Kasome Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Soma Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32. Soma Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza na mpaka ya 5. Hatimaye kasome waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Asemaye hana dhambi anajidanganya na anajitenga na ufalme wa Yesu. Anayekiri na kutubu, Mungu ni mwema na mwenye huruma, atamsafisha na kuingia katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.